Hivyo unaweza kuwaona mashabiki wa MC Alger wakiwa wanatoka baada ya kutinga katika hatua ya robo finali, wakiwa wanaongozwa na msafara wa polisi wenyewe. Katika sura zao unaona kabisa wakiwa na furaha kweli kweli baada ya dakika 90 kutoa sare katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Kama hivyo unavyoweza kuwaona wakiwa na shangwe la aina yake. Wamefurahia, sura zao tu zenyewe zinaonyesha kwamba wamefurahia kutokana tu na kile ambacho wamekipata ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Yes, kama hivyo unavyoweza kuwaona ni furaha zao, ni tambo. Baada hey. Yes, kama hivyo unavyozidi kuwaona mashabiki wa USM Alger wakiwa wanatoka wakiwa wanatamba baada ya kuhakikisha wametinga katika hatua ya robo finali. Wanatamba katika dimba hili la Benjamin Mkapa wakiwa wanaondoka hivi sasa. Ni furaha kwao kutokana tu na kile ambacho wamekipata katika uwanja huu wa nyumbani. Wenyewe wanakuambia Simba Simba, kwa maanisha kwamba wanaikubalia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Wamefunga safari kutokea Algeria mpaka katika ardhi ya Dar es Salaam na wamehakikisha wameondoka na kile ambacho wamekipata. Bado wanaendelea kuondoka mmoja mmoja katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, lakini pia kunaonesha kuna baadhi ya mashabiki wa Young Africans wakiwa wanaonyesha ile show love, yani unaweza kusema kabisa mchezo wa mpira ni mchezo wa fair play, lakini pia tunaweza kuona mashabiki wa Young Africans wanawapongeza mashabiki hawa wa USM Alger kutokana tu na kile ambacho wamefanikiwa kukivuna ndani ya dakika 90.
Asante.
Pole.
Asante.
Dakika 90 zilikuwa za aina gani haswa?
Da, dakika 90 za leo mimi da. Mpira unaua.
Pole sana.
Mpira unaua waandishi. Da. Yaani hapa mimi nafikiri mimi narudije nyumbani mimi.
Pole sana. Ulikuwa ni mchezo wa aina gani haswa kwako wewe?
Kwa leo mpira wachezaji wangu wamepambana, wametoa jasho na damu, wamepambana, lakini matokeo yakuwa upande wetu.
Ndio.
Mimi mpira wa leo siwezi nikamlaumu mchezaji wala kiongozi yoyote. Tumepambana, lakini mpira una matokeo matatu.
Robo finali imeyayuka.
Robo finali imeyeyuka, lakini ni uzembe wetu kutofanya vizuri mechi za kwanza.
Nani wa kumlaumu sasa?
Kwa kumlaumu ni Makolo kuingilia mechi zetu.
Unaposema kwamba anaingilia mechi zenu, anaingilieje?
Walisema kabisa kwamba tume hasira zetu zote tusaba, maana leo si tungeshinda hapa tungeenda kuwapita kabisa, si tungekuwa wakubwa, wao wangebaki chini huku kabisa. Walikuwa wanaenda mpaka nafasi ya 25, si tulikuwa tunaenda mpaka nafasi ya 5. Kwa hiyo wale wametufanyia ubaya ubwege nje ya uwanja, matokeo yake tumewaona. Umeona kabisa pale Mzize anapata nafasi, mpira unauona kabisa unaelekea golini, unahama, unahamishwa. Pale alikuwa sio wachezaji leo, mipira ile ilikuwa inahamishwa. Ila mimi ninachowaambia mashabiki wa Yanga leo, nawapongeza, wamekuja kuisupport timu yao.
Ndio.
Tuendelee hivi hivi kuisupport timu yetu hivi hivi tu mpaka msimu ujao. Tuna viongozi imara, tuna mashabiki imara, watajua tumekosea wapi na msimu ujao tutarudi imara. Mimi nawapongeza mashabiki waliojitokeza leo, uwanja umejaa kwa wingi leo, tumeshangilia timu yetu, lakini matokeo yakuwa upande wetu.
Ndio.
Mimi nimekuja hapa uwanjani najua kabisa leo tunaenda robo, nimechukua na bodyguard wangu kwa sababu mimi hapa leo nimekuja na 100% kwamba tunaenda kumnyoosha mtu, na matokeo tutakayopata hapa mtaani itakuwa ni vurugu, madunduko watatuinda na mapanga. Ikabidi nichukue hata bodyguard ili anilinde mechi ikiisha.
Ndio.
Saizi mimi ninarudije nyumbani? Si bora niondoke hata saa asubuhi eh?
Kwani ulikujaje? Ulikujaje?
Nimekuja hivi hivi kama nilivyo, humu kwenye begi kuna jezi tatu, sina hata nguo ya kubadilisha. Bora hapa nisubiri hata jua lizame ifike hata saa 7 usiku ndo nichomoke hapa nirudi nyumbani. Kwa sababu pale majirani mpaka mtoto aliyoko tumboni anajua mimi ni Yanga. Yaani mtoto aliyoko tumboni anajua pale mimi ni Yanga. Wako wananisubiri pale, narudije nyumbani saizi?
Bora nisubiri jua liingie angalau mimi nirudi nyumbani. Mpira unaua. Yaani mimi hapa nasikia na kiu.
Una kiu cha nini?
Yaani hapa nasikia kiu inakuja inakata, mpira unaua.
Kiu cha nini mwananchi?
Bodyguard wangu mpira unaua.
Pole.
Maji.
Maji. Unataka maji? Ukiambiwa uondoke na man of the match kwa upande wa leo unaondoka na nani?
Nasikia mapigo ya moyo. Mapigo ya moyo yanaenda mbio.
Mapigo ya moyo yanaenda mbio.
Saizi pale wapo wananisubiri. Saizi pale wapo wananisubiri pale.
Utakunywa maji.
Mimi narudije nyumbani saizi? Madunduka leo kule ni sherehe. Leo madangulo yatauza. Leo baa zitauza kwa sababu timu kubwa imefungwa, tumepoteza. Yani leo watu wataenjoy. Leo ajali kule saizi ukiangalia barabarani kule ni ajali, watu wanakimbiza kwa sababu timu kubwa imepoteza. Yani mai wetu leo anaenjoy kwa sababu tumepoteza.
Simba tayari ameshaingia katika hatua ya robo finali.
Yani yule kuingia robo finali na sisi tulioingia tulioishia makundi bado sana, yani hawawezi kutupata hata kidogo.
Wanasema mnacho cha kujifunza kutoka kwao.
Yani hata kama wanaume waende finali, yale mashindano ya kike walishasema wao, yale ni mashindano ya kina mama. Ndio maana uliona kwenye mechi ya leo mimi siwezi kumlaumu mchezaji yoyote wala kiongozi yoyote. Shida tumefanyiwa ubaya ubwela nje ya uwanja, hicho tu.
Hivyo unaweza kuwaona mashabiki wa MC Alger wakiwa wanatoka baada ya kutinga katika hatua ya robo finali wakiwa wanaongozwa na msafara wa polisi wenyewe. Katika sura zao unaona kabisa wakiwa na furaha kweli kweli baada ya dakika 90 kutoa sare katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Kama hivyo unavyoweza kuwaona wakiwa na shangwe la aina yake. Wamefurahia, sura zao tu zenyewe zinaonyesha kwamba wamefurahia kutokana tu na kile ambacho wamekipata ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Yes, kama hivyo unavyoweza kuwaona ni furaha zao, ni tambo. Baada Yes, kama hivyo unavyozidi kuwaona mashabiki wa USM Alger wakiwa wanatoka wakiwa wanatamba baada ya kuhakikisha wametinga katika hatua ya robo finali. Wanatamba katika dimba hili la Benjamin Mkapa wakiwa wanaondoka hivi sasa. Ni furaha kwao kutokana tu na kile ambacho wamekipata katika uwanja huu wa nyumbani. Wenyewe wanakuambia Simba Simba, kwa maanisha kwamba wanaikubalia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Wamefunga safari kutokea Algeria mpaka katika ardhi ya Dar es Salaam na wamehakikisha wameondoka na kile ambacho wamekipata. Bado wanaendelea kuondoka mmoja mmoja katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, lakini pia kunaonesha kuna baadhi ya mashabiki wa Young Africans wakiwa wanaonyesha ile show love, yani unaweza kusema kabisa mchezo wa mpira ni mchezo wa fair play, lakini pia tunaweza kuona mashabiki wa Young Africans wanawapongeza mashabiki hawa wa USM Alger kutokana tu na kile ambacho wamefanikiwa kukivuna ndani ya dakika 90.